Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, ni mahojiano ama exclusive interview na miongoni mwa wasanii ambao kwa hakika ungetamani kuwatazama ama kuwasikiliza kuhusiana na yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kwenye kazi zao za sanaa. Kama ilivyo ada, nilifunga safari wiki iliyopita mpaka kwenye kambi ya Chumvi Nyingi Gang kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye filamu zote ambazo zipo kwenye familia hiyo Chumvi Nyingi, lakini this time nazungumza na mwanadada ambaye amekaa kulia kwangu, mrembo kweli kweli, anaitwa BATULI, miongoni mwa watu ambao viwazi wangu ama mashabiki wangu walitamani kuwasikiliza, walisema bwana, kwa nini usimtafute BATULI? Nimefunga safari mpaka ilipo kambi ya Chumvi Nyingi niweze kuzungumza naye, vipi aliweza kuanza sanaa yake mpaka hapa alipofikia na vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia yao mpya ya Simba Mweusi. Anakwenda kutujuza yote ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kazi yangu ni moja tu, kutafuta interview, kukupostia, na wewe kazi yako ni moja, kuhakikisha kwamba una like, una comment kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza, lakini kubwa zaidi una subscribe. BATULI, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Umependeza.
Asante.
Kwema kabisa.
Kwema.
By the way, nilitamani sana kuzungumza na wewe na mambo mengi kukuuliza. La kwanza, BATULI ni jina lako ambalo umepewa na wazazi ama ni jina tu ambalo la kisanaa umepewa kwenye Simba Mweusi?
BATULI ni jina langu kabisa, nilozaliwa nalo, nilopewa na wazazi.
Ulipofika pale ukamwambia Chumvi mimi silibadili, natumia hilo hilo.
Ya, mimi nikicheza kwenye tamthilia nyingi huwa sipendi kubadilisha jina. Huwa napenda kutumia real name yangu.
Kwa mara ya kwanza binafsi nimekuona kwenye Simba Mweusi ya Chumvi Nyingi TV. Before hapo kuna kazi ambazo ushawahi kuzifanya na Chumvi Nyingi ama ni mgeni kwenye sanaa?
Kwa Chumvi Nyingi hii ni kazi yangu ya kwanza ambayo nafanya naye. Lakini before Chumvi Nyingi nilikuwa kwa Sopa Njayaga. Ya, nilikuwa nafanya kule.
Kifupi wewe ni msanii mkomavu.
Mimi ni mkomavu.
Ilikuwaje kukutana na Chumvi Nyingi ama ilikuwaje kwa Sopa kule ndio umetoka moja kwa moja ama tunapiga miguu yote?
Kwa Sopa nimetoka moja kwa moja, lakini mbali na kutoka kwa Sopa ni kuna hizo wanaita sijui deiwaka niseme. Yaani mtu anaweza akakuhitaji, nataka uje ushuti. Unatoka unaenda unashuti, unaendelea na mishe zako.
Kifupi hata hapa kwa Chumvi Nyingi, mathalani mtu akatokea mkataba upo huru unaweza kwenda.
Yaani yote atakayetokea ambaye anataka tufanye kazi tutafanya.
Kwa nini sasa usingekaa sehemu moja julikane kwamba ni familia mtu fulani tu au ndo kipato?
Hapo sasa hapo au ni machaguzi ya mtu. Kwa hiyo mwenyewe nitakapoona pananifaa nitakaa. Ila nikiona panifai natembea, naendelea kutafuta sehemu sahihi ambayo mimi naona hapa nikikaa hapa nitasettle.
Kazi gani ambayo ilikutambulisha kwenye jamii?
Kazi ya iliyonitambulisha kwa jamii, mwanzo mimi nilikuwa nafanya comedy kabla ya kufanya series. Ya, nilifanyaga tu clip moja ya kipumbavu pumbavu tu. Ya, ile ndo ambayo ya kwanza ambayo mtu alikuwa anajua BATULI ni nani. Ya, baada ya kufanya ile ndo nikaanza sasa kufanya clip za YouTube pamoja na Sopa. Ya.
Lakini comedy na huku kwenye serious wapi ambapo na ni sehemu yako?
Mimi naweza kusema sana sana kwenye comedy.
Mbona sura yako hujakaa kwenye comedy?
Mimi ndo nakwambia kwenye comedy, huku serious ndio hivyo tunapiga piga, lakini
Na mashabiki wanasemaje sasa?
mashabiki ndio hivyo, wako nilipo na wao wapo.
Kweli kuna wale ambao wanakuambia unazingua bwana, bora ungebaki kule kule.
Comment hizo sijawahi, ila wengi wanasema kokote unaweza ukaishi. Yaani iwe kwenye comedy iwe kwenye serious.
Sasa kwa ufupi ilikuwaje ukatoka kwa Sopa ama ilikuwaje kuingia kwa Chumvi Nyingi? Kuna conflict yote ambayo kule ipo?
Hapana, kwa Sopa niseme tulishindwana tu ile kibinadamu. Kwa hiyo kama tumeshindwana na mimi niko mjini kwenye kutafuta chochote kitu, kwa hiyo lazima nitoke niende nikahangaike sehemu zingine.
Kushindana hapo ndio kuna maswali mengi hapa, shindana vipi?
Tulishindana kwenye mambo ya bali.
Siku hizi bwana mabosi hawa wanaongoza sana kuwataka ukiangalia mdada mzuri kama hivyo, labda ile request ukapostpone.
Amna. Hapana, mimi Sopa hajawahi kunitaka kwa sababu mbali ya hivyo tuna kama ka family friend fulani hivi. Yeah. Mimi nilitoka tu kwa sababu zangu za hizo binafsi kwamba mwenyewe najitafuta na maisha na kodi na nini na vitu kibao vya kuvifanya. Kwa hiyo siwezi nikakaa sehemu ambayo namfaidisha tu yeye.
Changamoto yako kubwa ni hisi ya vipi sasa?
Changamoto kwenye kazi niseme kwa sasa hivi kwa upande huu wa comedy sana sana au mambo haya ya YouTube huku sana sana hamna, Hamna changamoto. Mimi sijawahi kuona changamoto. Yeah.
Sumbufu wanaume nini?
Wanaume hiyo ni kawaida.
Mara ukiona hadi mdada katoboa design hiyo afu mzuri. Kuna mengi kapitia.
Yeah, ni kawaida, lakini hiyo ni sana sana inatokea kwa wale wenzetu ambao maybe wako kwenye tamthilia huko, ambaye labda anakutaka uende ukacheze kwenye movie zake, sana sana kwenye mambo ya TV. Lakini huko kwenye YouTube mimi sijawahi kukutana na hizo changamoto. Yaani kama mwenyewe tumeshindwa kazi, umeshindwa wewe mwenyewe tu.
Wewe na Chumvi nani kamtafuta mwenzake?
Mimi Chumvi before nakuja kufanya naye kazi, nilishawahi kukutana naye miaka 10 iliyopita nyuma kabisa huko. Yeah, alikuwa ni mshikaji wangu na yeye pia alikuwa anajitafuta kipindi hicho ambacho alikuwa hamna mtu ambaye anamjua kama ni Chumvi Nyingi. Yeah, kipindi kile alitakaga tufanye na kazi lakini mambo yakawa mengi. Basi miaka 10 imepita, ndo baadaye alikuwa na hii series yake akanitafuta, alivyonitafuta akasema BATULI tufanye kazi. Nikamwambia sawa, tufanye kazi.
Ni kazi tu, hamna kingine.
Ni kazi, hakuna kingine.
Nasomaga comment sana zile ambazo huwa mnaposti posti, kuna baadhi ya watu wanasema ah, wataenda kwa wapenzi kweli hawa. Maana kama wanaendana hivi. Hujawahi kusikia hiyo?
Hiyo ipo, na ukiangalia comment unaweza ukapotea. Lakini hicho kitu hakipo.
Unasomaga comment unazionaga hizo?
Mi comment naziona na ninasoma vizuri sana.
Huwa hujawahi kujibu wala chochote.
Sijawahi kujibu. Mi hata kwenye peji zangu tena shukuru hata huko kwenye YouTube hivyo watu mnasoma hivyo. Mi hata ukiangalia peji yangu kuna yaani mtu anashusha comment pale ambao mwenyewe unaweza kukatisha tamaa. Lakini bado mtu na survive. Unaishia tu kucheka kwa sababu nishazoea.
Hivi comment ipi ambayo ishawahi kukuumiza ukatamani uache sanaa?
Kati naanza mwanzo mwanzo aisee. Comment ni nyingi sana.
Mmoja ukikumbuka unasema da, bwana.
Siwezi kukumbuka, lakini mimi nakumbuka mwanzo ilikuwa comment zote ambazo zilikuwa zinakomentiwa kwa sababu watu walikuwa na comment vibaya. Zilikuwa zina, yani sema kama zinaniharibu, zinanikatisha tamaa. Naona kama au niache nini hichi ninachokifanya. Lakini mwisho wa siku mimi leo hata mtu anaenda anashusha comment pale ananitukana, mimi nacheka tu.
Muhimu yako yanaenda.
Sometimes mpaka namjibu.
Na kwenye kujibu tunapata mimi kwa yaani wanakuambiaga nini mpaka unashindwa kuvumilia mpaka unaamua ujibu?
Kuna comment moja nakumbuka, sijui naweza kusoma.
Soma soma soma. Muda tunao, soma soma tuone. Samahani cameraman, naomba nisaidie simu yangu, simu ya BATULI hapo. Kwenda kama kuna kitu kizito hapo, kuna kitu cha kujifunza hapo. Ana mashabiki hao nao. Tuone hizo comment. Watu wanaamini wadada walembo walembo rahisi sana kutoboa kwenye sanaa. Huku unaangalia hizo comment.
Jamani, kutoboa kwenye sanaa kwa wadada rembo sio kazi rahisi. Yaani asidanganye mtu. Na pia bora yule ambaye mtu mgumu kuliko yule mtu ambaye ni mzuri mrembo. Kwa sababu wale watu wanatumikaga vibaya mno. Yaani kuna mwingine unakuta anatamani afike sehemu fulani. Alafu katika kufika kwake au kutoboa kwake, labda kuna mtu nyuma anamuomba rushwa ngono kwamba bwana, lala na mimi nitakupa kitu fulani, lala na mimi nitakutoa. Unaweza ukakuta katika ile crew yote ambayo umefika, unaweza ukajikuta wote umewamaliza. Na wote kuwamaliza, huna ambacho utaambulia. Mwisho wa siku wanakuacha, hawakupi kazi, wanaendelea na watu wengine. Wewe ambaye ulijichukulia mrahisi umeshapoteza kila kitu na mjini umetoka.
Kwa kuna system naionaga ile. Inatafutwa casting, utasikia tuma picha. Hivi point yao inakuwa nini? Na wengi wanaotuma picha zile ambazo za photoshoot nzuri nzuri, ama mtu ambaye anatuma picha mbaya. Hivi ushakutana nayo?
Wanaangaliaga muonekano. Cha kwanza ni muonekano. Mimi sidhani kama wanaangalia eti mtu huyu anajua au hajui. Na ndio maana unaona hata sasa hivi filamu nyingi hawachukui mtu ambaye mwenye kipaji kweli cha kuigiza. Ndio wanaangalia tu mtu ana muonekano mzuri, mrembo, ana jina, basi wanakuchukua na kupachika. Alafu wanaacha vipaji ambavyo viko chini, ni vipaji kweli kweli.
Lakini hiyo ni nzuri au mbaya?
Hiyo ni mbaya.
Inatokomeza sanaa.
Hiyo inatokomeza sana kwa sababu unachukua vipaji ambavyo sio, yani sijui niiwekeje, lakini sio sawa. Wangeangalia na watu ambao wako na vipaji vyao na wanafanya vizuri na hawana majina.
Kifupi, wewe sanaa yako ilianzia wapi? Yaani ulijitambuaje kwamba mimi BATULI naweza kuigiza?
Kanisani.
Kanisani?
Watu kanisani pia vinanda na kuigiza yuko.
Mimi nilijitambua kama najua kuigiza na napenda kanisani pamoja na shuleni. Shuleni ilikuwa katika mahafali wakati niko shule ya msingi.
Wapi?
Hiyo ilikuwa Morogoro, Ifakara, huko sehemu inaitwa Ifakara. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa zile ikifika siku ya mahafali darasa 7 wanamaliza, mimi nimo. Ikifika kanisani zile sikukuu sijui za watoto, nimo kwenye maigizo. Kwa hiyo mpaka nikaja mpaka nakuja kukua, siku moja nilitamanigi sana nikasema mimi nikimaliza shule nataka nikaonane na Kanumba.
We.
Ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza ambaye alikuwa ananiinspire sana. Na wa pili alikuwa ni Lulu. Kwa sababu nilimuona Lulu anaigiza kipindi kile nahisi tulikuwa makamo ni sawa. Lakini nilikuwa namuona anaigiza nikasema yes, na mimi kumbe naweza nikafanya hichi kitu.
Kipindi hiko ukimwangalia Lulu unahisi ulikuwa unammudu ama unasema huyu mweupe tu? Kilikuwa unamwonaje sasa?
Hamna, sikusema kama huyu namudu, lakini nilipenda anachokifanya. Ya, na niliamini pia hata mimi mwenyewe naweza nikawa kama yeye.
Kutoka kanisani ukaingiaje pale?
Nilivyotoka kanisani, nilivyokuja baada ya kusikia Kanumba sasa amefariki, mimi mwenyewe ndoto zangu nikasema basi tena.
Yo.
Ya, niliacha kila kitu. Nikawa naendelea tu nikamaliza shule. Nimemaliza shule nikaja Dar. Nilikuwa na hiyo ndoto lakini nilishakataa tena nikakata tamaa. Nikasema mimi siwezi tena kufanya hicho kitu. Baadaye nakumbuka kuna siku nilikuwa katika mishemishe zangu Kariakoo. Kuna mtu nikakutana naye. Akaniambia, BATULI una muonekano mzuri. Ushawahi kufanya movie au labda ushawahi kufanya video? Nikamwambia hapana, sijawahi. Akasema una muonekano mzuri sana. Mimi nina ngoma yangu. Na katika hiyo ngoma sitaki ucheze, yani kama sijui kucheza nini, nataka kuna visini, baadhi ya visini uvicheze.
Kama maigizo fulani.
Nikajiuliza. Nilishasema kwamba sitaki na sitaki kurudi. Je, nitaweza? Maana kule kwa utotoni tulikuwa tunabaruza tu. Basi siku hiyo kweli akanipigia simu nikaenda. Mara ya kwanza nilikuwa mwoga mwoga, lakini si unajua ile kwa mara ya kwanza.
Hii tunaita video vixen eh?
Hiyo ilikuwa ni nyimbo, lakini katika hiyo nyimbo ina maigizo.
Maigizo ndani yake.
Sio kama hizi nyimbo sio za kucheza katikati, ilikuwa ni kama kuna scene. Nilipomaliza sasa nikawa napata simu za kufanya kazi.
Kwa maana kwamba ile kazi watu waliipenda.
Watu waliipenda. Huyu anajua, kwa hiyo nikawa napata kazi nyingi sana. Na mtu ambaye pia alikuwa mmoja ananipa sana kazi alikuwa anaitwa Director Marigo. Ya, yeye alikuwa anashoot shoot sana video. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipigia sana, BATULI kuna kazi 1 2 3 hivi naenda nafanya. Baadaye nikaacha sasa, nikasema kwenye music naika pembeni. Ndio nikaanza sasa kufanya nini? Kufanya hivi vichekesho, vigizo hivyo.
Ulishawahi kukataa kufanya kazi na mtu kisa alikutaka?
Ndio nishawahi.
Nani? Kasubutu kufanya mambo ya ajabu kama hayo.
Hamna, siwezi kumtaja lakini
Anatakiwa ajifunze kwamba alikosea.
siwezi kumtaja lakini mimi ndio hivyo. Imefika stage mimi mpaka kuna watu, baadhi ya watu wananiita mijeuri. Ya, kwa sababu mimi sipendi kutoa utu wangu eti kwa sababu ya kitu. Au siwezi kutoa eti kwa sababu niende kwenye TV nikaonekane. Hapana. Kuna maisha baada ya kuonekana.
Kweli.
Kabisa.
Unaongea sio unaongea moyoni na vingine.
Waulize wote ambao ndio nakwambia, ungewajua watu ambao nimefanya nao mimi kazi, wangekwambia.
Kweli.
Kabisa.
Lakini unaamini hawa mastaa
Yaani ukiona kama mimi sijui labda nimeamua mimi mwenyewe ni kutunuku.
ya kutunukiwa kumbe ipo hiyo.
Hiyo kutunukia ndio hivyo, lakini eti siwezi uniforce kwamba eti kwa sababu ya kitu fulani. Hiyo sio kweli.
Kuna muda ile ambao unaambiwa bwana ukikubali utagewa uhusika kwenye kazi kubwa ama utaonekana sana, hiyo ipo hiyo.
Nimeshawahi kukosa kazi kwa sababu ya hicho kitu.
Wapi hiyo?
Hiyo nakumbuka ilikuwa Mbagala 2017 kama sikosei. 17 16. Nilipangwa mimi nilitakiwa nicheze main. Tukaingia kambi. Tumekaa kambini kama wiki moja hivi. Tulikuwa tunafanya tu Yesu, ambayo wiki yake ya pili ndio tulikuwa tunatakiwa tuanze kushoot. Cha kushangaza yule mwenye ile movie, sijui ndo anaitwa ma director sijui ndo nini, ambaye alikuwa anapanga cast kwamba huyu acheze main au huyu acheze hivi, huyu acheze hivi. Akawa amenitaka. Baada ya yeye kunitaka mimi nikafanya nikawa nimegoma. Baada ya kugoma, kesho yake asubuhi akaletwa mdada ambaye amekubaliana na matakwa yake.
Ambayo wewe uliyakataa.
Mimi nilikataa. Baada hapo tunaanza kusikia baby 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 baby. Kikaitishwa kikao, oh, kuna mabadiliko ya nini? Ya sini.
Ya cast.
Ya cast. Kusikiliza dada umewekwa bench. Ukija kuangalia na sini 5 tu za kucheza. Yaani kutoka kuanzia mwanzo wa sini mpaka mwisho nimepewa sini 5.
Mpaka mwisho wa kazi.
Mimi sikuongea chochote, nilichokipata nikamwambia bwana mimi nimeshindwa kufanyaje kushoot. Naondoka zangu. Nilinyanyua kile kilichokuwa changu. Huyo.
Ilikuwa kazi kubwa.
Sio kazi kubwa, unajua mwanzo watu walikuwa wanajitafuta tafuta, sio kubwa kihivyo, kusema na ukubwa.
Ilikuwa kazi ya nani?
Sikumbuki 2017.
Pointi yangu inahitaji hiyo, jamaa anasema ndo umechenga.
Mimi mjanja.
Umechenga.
Ndio hivyo.
Sawa, tuzungumzie kazi hii ambayo imenifanya mimi nikufahamu wewe, Simba Mweusi. Idea ilikuwaje, vile ambavyo Chumvi alikuwa amekufuata, alikwambiaje, mwisho wa siku story ulipokeaje na uliwezaje kusema kwamba mimi nitaweza kucheza?
Cha kwanza bwana ni kujiamini, usijipe ile kitu. So mimi siwezi, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Yaani cha kwanza jiamini, afu sema kwamba nitafanya. Hiyo ndio silaha kubwa ya kwanza. Kwa hiyo mimi alivyonipigia simu, bwana mshikaji wangu kuna 1 2 3, kuna movie hapa. Utaweza kucheza? Nikamwambia ikoje? Akanihadisia kwa ufupi. Nikamwambia sawa. Nitakuja. Kweli siku hiyo nikaamka, shwa nikaja. Nilipokuja tukaendelea kushuti mpaka leo.
Hakuna story yoyote ambayo inakuhusu mle ndani.
Hakuna.
Mbona kama tabasamu hivi?
Hamna.
Ah, nipo.
Hamna. Hamna hiyo story wewe.
Chumvi ni mtu wa design gani kwako?
Mimi nachomuona Chumvi ni mtu tu, mtu mzuri, mtu anapenda kucheka na watu, hana shida na watu, mkarimu hivyo.
Siri gani ilikuwa ni ngumu sana kwako kushuti kwenye kwa Simba Mweusi kuanzia moja mpaka hapa tulipofikia?
Bado sijaona.
Ipi ambayo ilikuumiza kichwa? Hata ile ya kuanguka pale?
Hapana. Haijaniumiza. Kawaida. Kawaida, ukishazoea ni vitu vya kawaida.
Ipi ambayo uliua ukijitazama unajua kama aliniua fulani au uliwema fulani hivi?
Sini ambayo niliua, hem tuendelee mbele kwanza. Hizi za mbele ndo nitaua zaidi. Ila sasa hivi bado.
Kama unaweza kutumegea unavujisha, yani unatumegea tu.
Hapana, hizi za mbele ndo nitaua zaidi.
Kuna mtu anaitwa Kidodombe yule, zombe na zombe kama anakutaka fulani hivi, bado hujamstukia?
Hamna, nitaki bwana.
Alivuta bangi ili aje kukuambia nakupenda.
Yule alivuta bangi tu, lakini sio kama ananitaka. Yaani bangi ilikuwa nampeleka mbio.
Ah, sasa alikana mwenzake akamwambia bwana mimi BATULI kaniingia moyoni pamoja kwamba chuka nilipia ada sio hivi na hivi lakini mimi nampenda. Anambia huwezi kumwambia, ni siwezi. Piga ganja. Akapiga ganja siku amekuja pale kukuambia akashindwa. Bado hujamstukia?
Bado sijamshtukia, lakini ni mtu ambaye inaonekana ambaye ananipenda, lakini anashindwa kuniambia kwa sababu ya ule ukaribu ambao tuko nao. Na anahisi kwamba akiniambia mimi nitamchukuliaje? Kuna mawili, urafiki uishe au uendelee.
Kwenye mazingira ya kawaida ulishawahi kuconvert rafiki akawa mpenzi?
Yeah.
Isha kutokea. Kwa hiyo kumbe ni simple tu, kama zombe na zombe akikwambia uenda akakubaliwa, chumvi akawekwa huko.
Hey. Yeah, ni simple. Anaweza mtu akaekwa pembeni akaingia.
Lakini unaona kwa muonekano vile ambavyo umeiva kwa chumvi. Keni yani? Kine.
Kine.
Vile ambavyo umeiva kwa kine. Inawezekana kweli.
Hawezi nani kidodombi kuingia.
Samu wako.
Handsome wangu ukwe.
Umeelewa mwenyewe.
Nimemuelewa sana. Ana mpambamba.
Ulishindwa kuvumilia siku ya kwanza kukutana naye pale ulivyokabwa pale.
Yeah, ilibidi mimi mwenyewe tu ndo niseme. Unajua ni ngumu mwanamke kumwambia mwanaume unampenda, lakini nilijitahidi.
Ugumu unasababishwa nini?
Alafu mimi nahisi ni ujinga tu. Ni ujinga tu wa wanawake, lakini kumuelezea mtu hisia zako ni kitu cha kawaida. Uwe mwanamke, uwe mwanaume. Wewe kama mtu unampenda mwambie bwana, mimi nakupenda, nimekuelewa. Krishna atakapokuchukulia yeye atajua yeye, lakini wewe ushaongea la moyoni mwako. Japokuwa watu wanahisi ni uhuni, lakini sio uhuni.
Lakini wazazi wataelewa, lakini maana tulipoishia pale bado hatujui huko mbele nini kitatokea.
Wazazi wangu wataelewa tu.
Sababu mwenyewe umependa.
Kwa sababu mimi nimependa.
Umependa sehemu mbaya.
Hamna, sio sehemu mbaya, ile ni sehemu nzuri. Afu ile ni kila mtu ambaye anaweza akakutana nayo, ni maisha tu ya kawaida. Ya, hata wewe pia unaweza kesho na kesho kutwa wifi akawa katika hali hiyo.
Mungu niepushie.
Utachagua utamwacha au
Mungu niepushie. Mungu aniepushie.
Chui yule sura yake mwenyewe ulianguka ulikata moto.
Sawa, lakini ni vitu vya kawaida katika binadamu, lazima hivyo vitu viwepo. Ni vitu vya kawaida, kwa hiyo sioni kama kuna shida.
Ila nataka moyo umekaa zako ndani nini, nda jitu linabadilika hivi. Da. Itakuwaje sijui.
Hamna, ni vitu vya kawaida, kwa hiyo unataka uzoee. Kama mtu shamjua akifika mambo yake unampisha pembeni, anafanya mambo yake, unaendelea.
Ile miungurumo utaweza kuvumilia?
Na mimi nitavumilia kwa sababu nishampenda ile nginja nginja.
Da. Kisi gani haya?
Ndio hivyo, nitakufa naye hata akiwa katika lile ile.
Kuna watu ambao labda bado hawajawahi kuiona Simba Mweusi. Unawaambia nini? Kuna nini ambacho waje kuitazama watakutana nacho hasa?
Mimi ninachotaka kuambia watu ambao hawajaangalia waje kuiangalia. Ni story nzuri, ni story huenda ikawa ina uhalisia wa maisha ya mtu. Kwa hiyo waangalie kwa wingi ili wajifunze nini kinachoendelea.
Basi waambie chochote mashabiki zako, watu ambao wanampenda BATULI, watu ambao wanapenda mahusiano ya BATULI na Kine.
Jamani, watu ambao mnapenda mahusiano ya BATULI na Kine, sisi pia tunawapenda, tunawapenda sana, msiache kuangalia. Simba Mweusi, yajayo yanafurahisha.
Na anasema yajayo yanafurahisha vile ambavyo yeye amemaliza. Yeye mrembo hapa BATULI, mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kunako filamu, niseme tu tamthilia inayopatikana kwenye Chumvi Nyingi TV. Miongoni mwa tamthilia ambazo kama utaamua utenge muda wako uitazame, I'm sure utaweza kujuta. Mimi tayari nimeshatazama, kama wewe bado nenda kaitazame. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe YouTube channel yake Chumvi Nyingi ama YouTube channel yao. Kuna mengi ambayo mazuri amesema yeye ameandaa, anataka akuletee wewe mtazamaji. Kubwa zaidi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Lakini kubwa zaidi tuambie vile ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa BATULI kwenye tamthilia hii ya Simba Mweusi. Tunafahamu ya kwamba msafara wa mamba wa kenge wakosi, sio wote tu ambao watakaopenda, na kama kuna kitu ambacho amekukera au hupendi vile ambavyo anaigiza, mwambie pia kwenye comment. Yeye mwenyewe atakuja kusoma hizi comment, na kupitia hizi comment kama kuna kitu ambacho atakwenda kujifunza ama kubadilika, atakwenda kubadilika. Thanks for watching, till next time.